Wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.
Mtazamaji, nimefika nyumbani Buza kanisani kwa mzee mmoja ambaye anaumwa sana na anahitaji msaada wa hali na mali. Chumba chake hichi hapa ndo anapoishi hapa, yupo ndani. Tutakwenda kumfahamu tumjue kwa kina zaidi. Unaona? Yes, huyu hapa mkuta uko chini kalala, maskini anaumwa, anaumwa vibaya sana, anapitia mazingira magumu sana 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 sana. Huyu hapa ndugu yetu anaumwa, hana mguu hapo, lakini pia bado anaumwa, na hichi ndio chumba ambacho analala. Tazama, hichi ndio chumba ambacho analala, hakina chochote zaidi tu ni vifaa vyake, magongo haya, lakini pia ndo hapa ambapo analala yeye. Huyu hapa chini anahitaji msaada wa hali na mali, anahitaji msaada, tumsaidie ndugu yetu huyu. Yes. Kama hivyo mtazamaji, unaona jinsi ambavyo mama ambaye anahusika na huyu baba akiwa ameshikilia shati kwa ajili ya kumwandaa mume wake ili aweze kukaa sawa. Lakini pia unaona binti ambaye huyu ndo baba yake anapambana, anahakikisha kufanya kila kitu kwa ajili ya baba yake mzazi. Huyu ndo baba yake aliyokuwa naye, hana baba mwinginewe, na ndio maana yuko hapa, haufi kumshikilia baba yake, kumsupport kwa namna yoyote, kwa sababu mzee anaumwa kiukweli, anaumwa. Umeona? Kwa hiyo huyu hapa father anaendelea kuvalishwa nguo. Ni kijana, sio mtu mzima kusema kwamba labda sio na miaka 50, sio 50 na ngapi, no, ni mdogo tu, huyu kwenye 40 na kitu, sidhani kama hata 50 kafika. Kwa hiyo yuko hapa anaumwa, na hichi chumba ndo chumba chake, na hii familia ndo familia yake ambaye Mwenyezi Mungu kambariki sasa hivi inamsaidia, na naamini amekuwa baba mzuri kwenye familia yake, na ndo maana hata mke wake pamoja na mtoto wake wako hapa wanampambania baba kuhakikisha baba anakuwa sawa, anaendelea kuwa vizuri na maisha yake kwa ujumla yanaendelea kuwa vizuri. Hivi ndivyo ambavyo tunatamani kuona baba wote, mama wote, tuungane kwa pamoja, tusielekeze familia kuhakikisha tunahudumia familia, kwa sababu kuna leo na kesho. Leo hii umeona baba hajiwezi kwa chochote, familia yake ndio inayopambana. Lakini hawa hawa leo hii ndio wamenifanya mimi kufika hapa, tuweze kuwaleta hapa kupitia Maximum TV ili muangalie namna gani mnaweza kuwasaidia. Hajiwezi kwa chochote, hajiwezi. Lakini pia hata vitu anavyoviongea havieleweki kiukweli. Nikikuwekea mic umsikilize jinsi anavyoongea inasikitisha. Ni kama mtu anayeweweseka, mtu ambaye amepoteza kumbukumbu, mtu ambaye hajui anachokiongea ni kitu gani. Hivi ndivyo ambavyo baba huyu anapitia hapa. Mguu wake umekatwa kama nilivyokuambia, tutakwenda kujua vyote kutoka kwa familia yake, hususan kwa mama, lakini pia pamoja na kwa mtoto, tujue imekuwaje kuwaje mpaka huyu mzee amekuwa katika hali hii. Lakini nilivyoongea na binti yake aliniambia kwamba baba yake analalamika tumbo linamuuma sana, lakini pia kichwa kinamuuma sana, lakini pia mbavu zinamuuma sana, na hata wameenda hospitalini, nadhani umeona kwenye bajaji hapo wakiwa wametoka kwenye hospitali, hajiwezi, ajitambui, amelala tu kama mtu ambaye hajiwezi kwa chochote. So ndugu zangu, tuungane kwa pamoja kuweza kumpambania huyu baba aweze kupata msaada. Wanapatikana Buza kanisani, lakini pia namba yao ya simu hiyo hapo chini katikati. Wanahitaji msaada, watumie chochote ulichokuwa nacho kwa ajili tu ya kuweza kumpeleka ndugu yao hospitalini basi aweze kupata matibabu. Mimi naamini kama wangekuwa na maisha yeyote, basi naamini huyu mzee sasa hivi asingekuwa hapa, angekuwa tu hospitalini kwa ajili ya kuendelea kufanyiwa matibabu. Tazama hatua kwa hatua, mwanzo mpaka mwisho, michakato yote, jinsi ambavyo wanapambana kuhakikisha anamweka mgonjwa sawa mpaka hapo ambapo tutaanza kufanya kipindi. Bado ongea chochote. Unaitwa nani?
Samiri Hakika.
Nani?
Samiri Hakika.
Una shida gani?
Shida yangu mimi
Ha?
mgongo umejaa maji.
Mgongo.
Mgongo
Mgongo una shida gani?
umejaa maji.
Ha?
Umejaa maji.
Umevia maji?
Umejaa maji.
Mgongo umejaa maji? Madaktari walikuambia mgongo umejaa maji? Ah. Kwa hiyo madaktari waliambia mgongo umejaa maji. Na nini kingine kinachokusumbua?
Mbavu.
Mbavu zinakubana au zinauma tu?
Mbavu zinauma.
Umeshapata ajali?
Sijapata ajali.
Ongeza sauti.
Sijapata ajali.
Haujapata ajali. Nini ambacho kinakusababisha ushindwe kuongea vizuri?
Yaani kilichofanya.
Eh?
Mgongo.
Mgongo. Umeanza kusumbua sasa hivi ni kama muda gani?
Wiki ya pili.
Eh?
Wiki ya pili na nusu.
Hii ni wiki ya pili. Kwa hiyo Kabla leo hii, kabla hizi wiki mbili, maana yake ulikuwa uko mzima kabisa. Si ndio? Sawa, sisi ngoja tuone namna gani tunalifanya ili tuweze kukusaidia. Ndugu zetu watafanya mchango, basi na mimi Mwenyezi Mungu atabariki, ili swala litaenda sawa, utapeleka hospitalini, sawa? Waambie chochote, ongea chochote, watu wanakusikiliza. Waambie chochote.
Mimi
Eh?
naombeni msaada, msaada,
Anaomba msaada.
msaada,
Okay.
naombeni msaada.
Sawa. Mtazamaji, nadhani umemsikiza father hapa, anasema anaomba msaada, anahitaji msaada wa hali na mali, anaumwa kwa upande wake, ni mtu ambaye amechoka, kuongea kwake ni shida kama ambavyo umemsikiliza. Lakini pia tuende tukajue mengi zaidi kutoka kwa familia yake, watuambie hii hali ilimwanza father lini, lakini pia nini ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi tufahamu. Pia naona mguu mmoja kama ana shimo pale, lakini wa pili ni kama ameshakatwa, hana mguu. Kwa hiyo tutakwenda kujua pia nini kilitokea mpaka akapoteza mguu wake mmoja. Endelea kubaki na sisi, endelea kuwa hapa hapa kupitia Maximum TV, lakini pia hapa ni Buza Kanisani. Endelea kuwa na sisi. Mwekeni, mnaendelea na process zenu. Kama mnamweka kitandani, mnataka mwekewaje na nini, ni nyinyi wenyewe tu.
Huku. Twende juu.
Hapo kipindi kitafanyika kweli kistaili hiyo. Unaweza ukanyanyua kichwa ili tufanye kipindi?
Inua kichwa.
Hebu funga mlango.
Wote ni watu.
Tutaelewana kweli?
Inua kichwa.
Mtazamaji, huyu ni mgonjwa ambaye anaumwa. Ndugu zake, familia yake. Hapa kuna mama, lakini pia kuna mtoto ambao wao wanashughulika na mgonjwa wao mwanzo mwisho. Kama ambavyo unaona mgonjwa huyu hajiwezi kwa chochote. Lakini pia unaona mguu wake umekatwa, hana nguvu, anaongea vitu ambavyo havieleweki. Sasa familia yake kwa pamoja wako wanamwandaandaa kumweka sawa, wakati huo sisi tukiendelea kutazama na kila kitu kiendelee kama kawaida. Endelee kushuhudia hatua kwa hatua kila kitu kinachofanyika kwa kile ambacho anakifanya. Mgonjwa anasema mpe mkono.
Sitambui.
Anataka nini? Mpe mkono, labda anataka kuna jambo anataka aseme. Anasemaje? Mzee.
Mume wangu,
Huyu hapa mzee wa watu maskini. Anasema anataka apewe mkono na mama.
hajui hata kuongea, anataharuki tu. Mume wangu mimi anaumwa, nisaidieni jamani, angalieni hali aliyokuwa nayo, aliokuwa nayo sisi. Mungu we, maombi yangu yapitia ni magumu, ni mazito mno, siyawezi. Mnisaidie kwa kweli, maisha haya.
Kipindi ambacho anaumwa, wakati anaumwa hiyo kansa mpaka akakatwa mguu, kuna ndugu jamaa na marafiki wote walikusaidia kwa ajili ya matibabu? Ama labda ndugu sasa hivi wameona ameshindwa, lakini kipindi cha mwanzo kwenye kansa alikusaidia?
Hapana, na wao kipato kipo tu kama cha kwangu. Walinisaidia tu kijisenti kidogo sana, kutegemea na hali jinsi ilivyo. Kwa sababu hospitali ndo walifanya msaada huo wakati wa mkuu. Walifanya nini? Wakasema tunampunguzia, wakapunguza hivi ile hela. Ustawi wa jamii ndo walifanya msaada huo.
Ustawi wa jamii ule. Pole sana mama, pole sana.
Nishapoa.
Pole sana.
Haya, napitia changamoto mimi, napitia magumu. Mume ndo kama hivi nahangaika naye usiku na mchana.
Kunyamazisha tu tukiwa tunaenda. Mama yangu ni kama alivyo, ni mama tu wa nyumbani, alikuwa tu anajishughulisha na biashara ndogo ndogo za kuuza vitafunwa. Nikasema, nilipomuuliza daktari akasema anaweza mama.
Endelea.
Kama natakiwa nimbembeleze simuoni tena we shida na mimi nalia hivi. Nikamuuliza daktari, mama, nikamuuliza daktari vyakula.
Mimi nakufa. Anamwambia mwanamume wangu, basi kama Mungu amependa hivyo, basi naumia mwanamume wangu, usiku silali, nakaa macho, mchana nakaa macho, sipati usingizi mimi, chakula sili, chakula kinapatikana kwa shida. Jamani, nawaombeni msaada, munisaidie, nateseka mimi. Watanzania wenzangu, naombeni munisaidie msaada, hata huko aliko Mama Samia, naomba msaada wake kupitia kwake. Napitia mitihani mimi, msaada naombeni jamani, munisaidie tafadhali. Nawaombea, napata changamoto mimi jamani, tafadhalini nisaidieni mimi.
Ukimtazama cheki jinsi ambavyo anavyosweti mama watu, analia, anasikitisha, uso wake wote umetapakaa maji hadi kwenye nguo yake. Ni kwa sababu ya kumhurumia mume wake, wametoka naye mbali, amepambana naye, ana historia naye, usiku mchana anateseka naye, anahitaji msaada. Ndugu zangu, tumsaidie kadri tuwezavyo. Naombeni tufanye hivyo, tumsaidie kadri tuwezavyo. Mzee huyu hapa, mtazame. Binti yuko huko anambembeleza baba, baba inuka kaa, inuka kaa nyingi, lakini pia hajui mzee anataka nini. Mzee anainuka anasimama, anainuka anasimama, mateso mapito anapitia. Mama pia huyu hapa, wote wako hapa wanapambana kwa ajili ya kumsaidia baba. Hakuna namna, hakuna option hapa, ni mateso, ni mapito kwa kwenda mbele. Tuwasaidie ndugu zangu, tuwasaidie tuwezavyo, tuwaokoe, tuwalinde, tuwapambanie, tuwachangie.
Hiyo siku ya Jumatatu tulikaa, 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 mgonjwa wangu yupo katika kile kiti kile, yaani kiasi kwamba amejiinamia tu hivi.
Mm. Mm.
Daktari hatukuonana naye siku ya Jumatatu, akatuambia kuwa wana vikao,
Mm. Mhm.
na nesi akaniambia muwahi kesho siku ya Jumanne, leo daktari atachelewa sana kwa sababu wana vikao huko juu, sikuweza kupinga.
Mhm.
Nikasema sawa.
Mhm.
Nikarudi tena,
Mm.
daktari akaonana naye,
Mhm. Endelea.
daktari akaonana naye. Alivyomuona mgonjwa wangu akasema mweke hapo hapo, njoo kwanza tu wewe, kwa sababu kutokana na hali yake jinsi alivyo. Tukaingia kule kwenye chumba cha daktari.
Tulia kwanza,
Alipoingia daktari akaichukua ile karatasi yake akaingiza kwenye mfumo wao,
Mm.
akawa anaisoma. Daktari akanisomea majibu, akaniambia babako ana
Mm.
tulia kwanza.
tatizo la figo.
Mhm.
Akaniambia babako ana tatizo la figo.
Figo zimefanyaje?
Akaniambia figo zinaanza kuleta shida, yani zinaanza kufeli.
Mm.
Nilijikaza tu kwa sababu maradhi alionayo babangu hatuna uwezo,
Mm. Mm. Mm.
ni makubwa sana.
Mm.
Mama usilie na wewe, usilie mama, nyamaza, utamhuzunisha mgonjwa. Kiukweli nilihuzunika sana, nikasema familia yetu ni duni na babangu kipato kidogo.
Mm.
Vipi, anapumua? Hmm? Kwamba amefariki?
Yuko mzima bwana.
Hapana. Yaani huogopi kwa chochote.
Hmm?
Huyu kashafariki, huogopi chochote.
Sasa imekuwaje? Yaani inakuwaje afariki hivyo? Yaani haraka haraka yani.
Sijui. Wewe mtafute mwanamume yoyote huko Dar es Salaam umuulize, atakwambia. Huyu
Hmm?
mimi nakwambia tu hiyo tuma, nakwambia ukweli bila kificho.
Anaambia kama ni kushoto kulia unawahi tu na nini.
Nenda
Eh?
nenda moja kwa moja.
Eh? Nawasha double hazard barabarani, mimi naingia kwa spidi zote. Mgonjwa wetu huyu hapa jamani, ndio tumefika hospitalini sasa hivi hapa, tunampeleka ndani akachekiwe. Tumekuja sehemu ya dharura hapa ya wagonjwa, ndio wagonjwa wa dharura hapa, ndo tupo hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.